Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli machawa wapo wengi sana sasa hivi, mpaka viongozi wamekuwa ni machawa. Tuna viongozi wengi sana hata kule kwetu nyumbani, unajua tuna machawa kibao kwenye bunge letu, umeona pale wako pale kwa kushadidia tu wa viongozi wenzao, kuwapigia pigia makofi, yani ndipo wanapobaki pale kwenye madaraka, la sio hivyo wanakuwa hawapo sasa. Sasa na Israeli naye ametengeneza chawa. Israeli ametengeneza chawa mkubwa sana ambaye dunia nzima wanashindwa kumjua kama ni chawa wa Israeli, lakini yuko wazi kabisa sasa hivi kama ni chawa wa Israeli. Rais Donald Trump amekuwa ni chawa wa Israeli wazi wazi bila yeye mwenyewe kujificha. Kwa sababu gani? Anakwambia kama wewe unataka kukosana na mimi, sema mabaya kwa Israeli. Hapo wazi kabisa. Yaani kama unataka kukosana na mimi, sema mabaya ya Israeli, ndipo utaponijua mimi uchawa wangu. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, kuna vita inaendelea kwa sababu juzi, kama mnakumbuka, Netanyahu kwenye posti yake pale X ameenda kuposti akiwa anaongelea kuhusu Spain. Amesema Spain tumekuona sana na tunakufuatilia sana na jeshi letu la IDF linafuatilia wewe kwa vovote, kwa vile umekataa kutusaidia na umeanza tena kutuongelea sisi vibaya, tutadili na wewe. Ndio hiyo mpaka wakaanza kufukuza viongozi wao, wakaanza kufanya kila kitu. Sasa ile vita imezidi kukua mpaka Rais Donald Trump akaiweka wazi. Rais Donald Trump akasema kwamba kuanzia sasa hivi tunafunga misaada yote, tunafunga mahusiano yoyote ambayo tulikuwa tunao na Spain. Kuanzia sasa hivi sisi na Spain hatujuani, hakuna mahusiano, hakuna chochote, kwa sababu kipindi sisi tulikuwa tuko kwenye vita, tuliwaomba viwanja vao, tuliwaomba base zao, wametukataza ili tuwashambulie Iran. Sasa kwa vile wao wamekataa kutusaidia na wamekataa kufanya chochote tunavyotaka kwa sababu ya NATO, tuliwaomba kwa sababu ya NATO, kwa vile wamekataa, sisi sasa na sisi tunakata mahusiano na wao. Hiyo kauli kwanza imetoka na nani? Netanyahu. Ndio hapo sasa nakwambia na Trump naye amekuwa ni chawa wa Israeli. Bila Israeli Trump hakuna chochote atafanya, kwa sababu viongozi wengi sana kipindi cha nyuma huko walijaribiwa sana Israeli kuwapelekesha kama sasa hivi anavyompelekesha Trump, ili amwambie ingieni kwenye hii vita, anzeni kupigana na Iran, anzeni kufanya na hivi. Wote wale waligoma, lakini ilivyofika hapa kwa Trump amempata vizuri. Sasa wanasema kwamba kuna mambo mengi ambao wako nao kwa upande wa Trump, ndio maana Trump hana ujanja wowote wa kukataa upande wa Israeli. Sasa inabidi kila kitu Israeli inachosema yeye aitikie tu ndio, hawezi kusema hapana. Kwa sababu gani? Inasemekana kuna siri nyingi sana hapa zipo kati ya Trump na Israeli, ziko pale. Sasa hapo ndo anatumia Israeli hizo chance za kumshambulia mzee ili amkate makali yote. Ndio maana Trump sasa hivi hana makali yote upande wa Israeli. Lakini hao makali sasa hivi upande wa Spain nao, Spain wanakataa. Spain wanadai kwamba sisi hatutaki kujua, mkubali msikubali. Na sasa Spain imejitoa kabisa, ikaenda kwa maadui zao, imeenda kule China ambapo yeye ndo hawapendi kabisa. Unajua wao ndo wanaoadui kabisa na China. Sasa naye ameenda kule China kwenda kutengeneza connection ya kuanza kufanya biashara zaidi na ulinzi. Amesema anaenda kutengeneza biashara na ulinzi na China. Sasa Trump baada ya kusikia hivyo akaanza kusema kwamba huyu sasa ndo anaharibu kila kitu. Kwa nini anaanza kutumia mambo kama haya? Kwa nini anafanya hivi? Na kuanzia sasa hivi tunataka tukate mahusiano kabisa na Spain. Hatutaki mahusiano na Spain na chochote, kwa sababu Spain tayari ishatuonyesha kwamba ni adui wetu, kwa sababu kipindi sisi tulikuwa tunamhitaji, tulimwambia bana, tunakuhitaji, njoo ufanye kazi na sisi, tunataka hizo base zako, tunataka kila kitu cha kwako. Yeye amekataa, na tulikuwa na uwezo, ndo anavyosema, tulikuwa na uwezo wa kwenda pale kuchukua kwa nguvu, lakini hatukufanya kwa kuchukua na nguvu, kwa sababu tulikuwa tumesema kwamba tuwaachie wafanye wanavyotaka, lakini kwa vile wao wamekataa, na sisi sasa tunaanza kukataa mahusiano nao. Kuanzia sasa hivi hatutaki mahusiano na wao, hatutaki urafiki na wao, hatutaki chochote na wao, kwa sababu kwa vile wao wamekaza na sisi tunakaza vile vile. Tusikilize hiyo video Trump anavyosema. Baada hapo tena tutaenda kuangalia tena upande wa pili wa Spain baada ya kwenda kule China, walivyopokelewa kule China, kwa sababu mambo kila mtu sasa hivi anaanza kujitegemea mwenyewe. Ile mambo ya zamani sijui kutegemeana, kubembelezana, sijui kufanyana hivi, sasa hivi ameisha. Sasa hivi kila mtu bana, vaa kiatu chako ujitegemee mwenyewe.
Everybody was enthusiastic about it, Germany, everybody, and Spain didn't do it. And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it, but we don't have to. But they were unfriendly.
And so I told him we don't want to. Spain has absolutely nothing that we need other than great people. They have great people, but they don't have great leadership. And as you know, they were the only country that in NATO would not agree to go up to 5%. I don't think they agreed to go up to anything. They wanted to keep it at 2%, and they don't pay the 2%. So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain.
Baada ya hapo ndo unasikia anavyosema Rais Donald Trump kuwa kuanzia sasa hivi wamewakatia kamba, hana mahusiano na wao, hana urafiki na wao, hana chochote na wao, kwa sababu kashaona kwamba huku Spain amekosa tena alivyokuwa anavyotaka. Na Spain kwenye msimamo wao wamesimama ule ule, kwa sababu wanadai kwamba sisi hatuna urafiki na hakuna ujamaa. Hapo sasa ndo wakati walivyoenda kule China walivyokuwa wanapokelewa. Sasa hii washaanza maisha upande mwingine, wanaona kwamba hawawezi tena kubembelezana na mtu yoyote, hawawezi tena kuongelea sijui tusaidie, tufanye hivi, tunataka kitu fulani, sijui nini. Hapana. Sasa hivi kila mtu unakuwa na nguvu zako, na Spain imeamua kwanza ijisimamie yenyewe, ianze kujitoa yenyewe. Kwa sababu kwa nini Spain inatumia hivyo? Sio tu Spain peke yake, sasa hivi nchi nyingi zishaanza kujitoa. Kwa mfano hata UK sasa hivi imekataa mahusiano na Marekani kwa sababu baada ya kuambiwa bwana, hii vita mimi siwezi kuingilia, Marekani akachukulia chuki kwanza ya kuanza kusema kwamba kwa nini unaanza kukataa, kwa nini unafanya hivyo? Wakasema hapana, hatuna mafanikio nao, kwa sababu kwa nini tuingie vita? Kwa sababu kama hatuna faida nao sisi kama Waingereza, kwa nini tuingie vita ambao hatuna faida nao? Hatuoni nienda wapi, hatuoni natoka wapi. Sasa sisi tunaingia tu vita kwa kupoteza jeshi letu, labda mtu anaenda kwenda kuuliwa, mtu anaenda kufanya lolote, mtu anaenda kupatwa na matatizo mengi sana. Sasa tuna faida gani? Ndio pale Uingereza nao ikakataa, ikasema bwana, hapana, sisi hiyo vita hatuingii na haituhusu na sio kazi yetu. Sasa ile ndo ikamfanya Rais Donald Trump akaanza kujisikia vibaya sana na kuanza kusema kwamba kwa nini Uingereza imekataa, kwa nini Spain imekataa, kwa nini Ufaransa umekataa, kwa nini yani nchi zile za anazikopa anazitegemea kutoka NATO zote zimekataa. Zote zimekataa kwa sababu zimeona kwamba hata kama tukiingia kwenye hii vita tunataka tupate kitu gani. Ndio hiyo sasa hivi kashakuwa kama mwenda azimu, anatangaza wazi wazi kila sehemu, watu wanaanza kusema huyu rais kashakuwa mwenda azimu. Mnaotaka mafuta njooni huku kwetu, mafuta yapo mengi sana. Kuanzia sasa hivi mafuta kila sehemu yapo. Kule upande wa Iran tushawamaliza, jeshi lao tushawaua, viongozi wao tushawaua, kila kitu tushaua, sehemu zao za hifadhi za silaha tushaziteketeza, sijui nini. Kwa sasa kila kitu kimerudi, meli zinaanza kuja na mbio mbio huku kwetu Marekani, zinakuja kuchukua mafuta. Sasa ndo hapo sasa kila mtu anaanza kusema rais kashaanza kuchanganyikiwa. Hii sio kawaida, kwa sababu kiongozi hawezi kuanza kubwabwanya kama hivi, kuanza kuongea kama uendawazimu. Sasa ashaanza kuongea uendawazimu, kwa sababu huwezi ukasema kwamba meli zinaanza kuja mbio mbio upande wa huku kwetu kuja kuchukua mafuta. Mafuta gani wewe unayo ya kujidai dunia nzima uko nayo, kama sio yale kule ya Maduro ambao kule umeenda kuwachukua kwa nguvu? Na hayo ndio anaojidai. Mpaka juzi ameposti kwenye sata yake ya X, alikuwa anasema kwamba ana mafuta yake akiwa akipigwa samani ni mafuta mengi kushinda ya Saudi na ya Russia, yakichanganywa pamoja hawezi kukuta mafuta yake. Yani ana mafuta mengi sana. Ndio hapo sasa hivi Trump alipofikia. Lakini sasa hizo zote ni maneno ambayo baada ya kuona kwamba kila nchi inaanza kujitoa, hata wao sasa hivi wamesimama kwa kusema kwamba wapo tayari kujitoa NATO, kusimama kama wao wenyewe, kwa sababu hawataki mahusiano na mtu wote, kwa sababu wanaona kwamba kila kinachofanyika sasa hivi hakiendi kama wanavyotaka wao. Walikuwa zamani, miaka zamani, kila watakachofanya, akisema rais kasema hivi, watu mbio mbio wanakuja, hey, rais kasema hivi, rais kasema hivi, watu walikuwa wanakimbizana hivyo. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Sasa hivi kila mtu anasimama kwa yeye mwenyewe akiwa anadai kwamba hapana, mimi naangalia manufaa ya nchi yangu, naangalia manufaa ya watu wangu, nikishaona watu wangu na nchi yangu inaenda hivi hivi ndio vizuri kwake, ndio nafanya. Lakini tusiwezi tu kujifanyia kila kitu mnachokiona kipo kizuri kwenu nifanye kwa sababu Marekani ndio inataka. Hayo ndio yakaanza kuwafanya sasa Marekani wakaanza kuchanganyikiwa. Sasa tutafanya nini? Sasa itakuwaje? Ndio hiyo sasa Rais Donald Trump amekuwa kama mtoto, anazidi tu kubwabwanya, anajiongelea, anafanya kila kitu, lakini akiwa haelewi mengine hata hana faida. Sasa hivi ayaongelee, sijui ayafanye, sijui ayapitilie kule, sijui akashikie kule, hayana msingi wowote. Lakini yeye kashasimama tayari ya kuona kwamba akifanya hivi ni bora sana kuliko yale mengine ambao ya zamani. Sasa hivi ndio maana anaanza kujenga chuki kwa kila nchi.
Unaelewa? Kwa kila nchi. Ndio maana hata leo walivyokuwa kwenye mkutano walikuwa wanajaribu kuanza kuwadhulumu tena Iran mara ya tano, mara ya nne sasa tuseme ni mara ya nne. Walituma meli ilikuwa inakuja kisirisiri, imefika mpaka kwenye sehemu za Iran karibu na Hormuz, lakini Iran wakaiona kwa umbali, wakatoa onyo la dakika 30. Hiyo meli lazima irudi. Wakatuma huko Pakistan wakasema hiyo meli lazima irudi kwa dakika 30. Kama haijarudi kitu kitaenda. Wakati watu walikuwa wanasema hiyo meli ilikuwa imebeba vifaa vya jeshi na ni jeshi kabisa, karibu watu 2000 walikuwa mle ndani na vifaa vyote, na hiyo meli ni meli zile zinazotoa mabomu chini, kwa sababu walikuwa wanatoa yale mabomu walikuwa yamechimbiwa na Iran kipindi cha vita. Sasa unamjua huyu mzee hawezi nyamaza, kaenda kwenye page yake ya X, kaenda kupost akiwa anasema kwamba nyinyi mnasema kwamba nyinyi tumefunga Hormuz, tumepita hapo na meli yetu na tumeshatoa nusu ya mabomu yenu na yaliyobakia tutatoa tu, nyinyi lazima tuwamalize. Iran ikajibu ikasema kwanza ni uongo, hamjawahi pita hapa na hamwezi kupita hapa, lakini tushaiona kwa umbali na tushaipa wani na ishaondoka hiyo meli. Na ikijaribu meli yoyote au ndege yoyote au kifaa chochote cha Marekani kufanya izuluma mliofanya mara tatu zilizopita, mkifanya tena tunawamaliza. Hapo ndo sasa hivi leo ilitakiwa tena izulumiwe tena mara ya pili Iran, kwa sababu watu wakiwa huko kwenye negotiation walitaka wao wazunguke na kule waanze kuwapiga vita, lakini Iran kwa mwaka huu ipo tayari kwa lolote. Ndio maana ipo chonjo kabisa kwa kila kitu kinachofanyika. Iran inajitahidi kuwa asija kazulumiwa kwa miaka hii yote iliyokuwa imepita alivyokuwa anadhulumiwa, kwa sababu miaka hii alikuwa anaambiwa bana, tupo kwenye ceasefire, hakuna vita, tufanye hivi. Sasa Iran anajiwekea akiwa anasema bana, kuna maongezi yanafanyika, acha tu mimi nisubiri nipate uhuru. Lakini sasa hivi Iran halilii uhuru, kwa sababu uhuru tayari kashaupata kwa nguvu zake, kwa sababu kwa nguvu alizotumia kwa siku 40 ndio zimempa uhuru wa miaka 48. Sasa hivi siku 40 imempa uhuru wa miaka 48. Iran alikuwa anaomba kwa miaka mingi sana, jamani nipeni uhuru tu wa kufanya trading, nifanye biashara zangu nchi za nje, sijui nini. Alikuwa ananyimwa, lakini sasa hivi wao ndo wanambembeleza, njoo tufanye kazi pamoja. Yani njoo tufanye kazi pamoja, turuhusu tu hiyo Hormuz mafuta yaanze kupita, tuanze kufanya kazi pamoja. Bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.